Hatimaye ushindi ambao pengine inawezekana ikawa furaha zaidi kuwahi kuipata hivi leo. Hongereni bwana.
Tunamshukuru Mungu, asante. Bwana hujawasha maiki?
Unarekodi kweli kule? Sawa. Hongereni bwana semaji.
Asante sana bwana.
Maana ilikuwa sio mchezo mpaka dakika za jioni kabisa.
Ya, mechi ilikuwa ngumu kweli kweli. Mashujaa walikuwa wanajitutumua hasa, lakini mwisho wa siku tumeonyesha tofauti kubwa kati ya wao na sisi. Kitu pekee ambacho kimeamua matokeo katika mchezo hii wa leo, ukiachilia mbali ubora wa Simba, lakini ukomavu wa wachezaji wetu. Katika dakika ambazo wachezaji wa Mashujaa walikuwa wanapoteza umakini na focus kwa sababu ya udogo wao, ndio dakika ambazo Simba Sports Club wachezaji wetu walikuwa wanaongeza focus na umakini, na hatimaye tukaenda kupata bao. Wao wakiamini mechi imeisha kwa sababu ya utoto wao na udogo wao, sisi kutokana na ukubwa na ukomavu wetu wachezaji wetu wakawa makini zaidi na hatimaye tukapata bao. Yote kwa yote tunawapongeza wachezaji wetu. Ukitazama mechi ya leo, ukiachilia mbali ubora wa wachezaji waliokuwa nao, lakini inatokana vile vile na upambanaji wa hali ya juu wa wachezaji wetu. Hawakukubali mechi ishe, wakaendelea kupambana na hatimaye tumeondoka na alama tatu ngumu kweli kweli. Tunawaambia tu Mashujaa ya kwamba sisi ni Simba Sports Club.
Jua hilo.
Hilo ni muhimu sana wakajua, na mtoto halali na hela, mtoto yake nepi. Kwa hiyo Mashujaa yao nepi, na mwisho wa siku wamelala na nepi yao, mnyama anaondoka na alama tatu. Kudra haizidi uwezo. Yes, wanajitutumua wanavyoweza, lakini mwisho wa siku ubora wa Simba unakwenda kuthibitika katika dakika 90 ya mchezo husika. Yote kwa yote, we are very happy na tunao furaha zaidi kwa sababu mshambuliaji wetu striker refu kuliko goli, kama kawaida ameruka akaweka tu wa chuma imezama kunyavu na hatimaye tunaondoka na furaha kubwa hapa Kigoma.
Ulisema jana watajitutumua, wakizidisha sana utapiga kijiti cha Mbosso.
Wamejitutumua, lakini mwisho wa siku sikio alizidi kufa, sikio alizidi kichwa. Usinichanganye wewe, mimi najua sikio halizidi kichwa, pamoja na kujitutumua kwao kote, lakini tumeonesha ubora wetu. Kusema kweli, wachezaji wetu na benchi la ufundi wanastahili pongezi kubwa sana kwa namna ambavyo wamepambana pakubwa. Mechi hii ukiachilia mbali ubora, ukiachilia mbali kila kitu, lakini ilihitaji level kubwa ya concentration na level kubwa ya kupambana, na wachezaji wetu walikuwa unaona wanapambana kwenye kila dakika zote 90. Kwa hiyo
Sikia meneja anakwambia kisiko maneno.
acha ntambe mtoto mtoto ameutaka huyu, mwisho wa siku tumempelekea pumzi ya moto, basi mnyama anaondoka na alama tatu, tunarejea Dar es Salaam kibabe zaidi.
Furaha sio kifani kwa wanasimba.
Furaha kubwa kwa sababu haukuwa ushindi rahisi. Ukiona goli linapatikana dakika hizo, maana yake kazi kubwa imefanyika. Na magoli kama hayo huwa yanafungwa na timu kubwa ambayo haipotezi concentration kwa dakika zote za mchezo. Ndio maana tumeweza kupata bao hilo.
Katika siku ambayo watu hawakumtegemea Steve Desse Mukwala, ndio siku ambayo naye amewanyanyua.
Ya, huo ndio unaona ubora sasa wa mwalimu Fadlu Davids. Mabadiliko ambayo alikuwa akiyafanya yalikuwa analenga kwenda kuipa uhai timu zaidi. Na sisi mashabiki, kumbuka pia na sisi ni makocha. Kwa hiyo kuna wakati anatoka mchezaji unasema mwalimu anafanya nini tena? Kumbe mwalimu anajua zaidi. Kwa hiyo amempa nafasi Desse Mukwala kwenye mechi ngumu kweli kweli, na Desse Mukwala ameonyesha ubora wake.
Hili la leo limepita. Baada ya hapa
Ila leo limemalizika, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, we are very happy kusema kweli. Tunawapongeza watu wa Kigoma kwa namna ambavyo wameipambania timu yao, namna ambavyo wamepambana kuhakikisha kwamba mnyama anaondoka na alama tatu. Hapa tumemaliza, sasa tunarejea Dar es Salaam kwenda kucheza na KMC siku ya tarehe 4.